Yeye ni mlinzi wangu, amekuwa mwamba mwema, amekuwa kielelezo, amekuwa ngome ya haki. Nimemuona katika maisha yangu akinipigania, akinishindania, amekuwa mtetezi wa karibu sana, nami ninalitukuza jina lake takatifu. Ninatangaza matendo yake yaliyo makuu, natangaza matendo yake yaliyo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo wa Nazarethi. Praise the name of the Lord. Na kama vile nilivyosema jana kanisani, wale tulikuwa pamoja, na kama vile nitazidi kusema mpaka wakati ambapo tutatoka kwenye ulimwengu huu, ninachukia dhambi na moyo wangu wote. Na nikasema hivi, katika kanisa lile ambalo ninahubiri, mimi sihubiri sababu ya washirika, sihubiri sababu ya pesa, sihubiri sababu ya fungu la kumi, sihubiri sababu ya kusaidiwa, sihubiri kwa chochote kile. Katika kanisa nikatangaza jana na nitatangaza kwenye kanisa hili, maana ni kanisa letu. Wakati unapotembea kanisani, maybe umetembea Kenya, maybe uko hapa Kenya, maybe wewe ni mshirika wa kanisa la Pillar of Heart Worldwide Church, wale mko hapa, wale mtakuja baadaye, wale mko YouTube, wale mnatusikiliza popote mnapotusikiliza. Mambo ya kuingia kanisani uchi sio mahali mimi ninahubiri. Na utege sikio vizuri. Mambo ya kuingia kanisani uchi sio mahali Pastor Kiongo anahubiri. Mambo ya kuingia kanisani na manguo mafupi na matiti iko nje, umevaa vitu vingine matiti iko nje yote, tafadhali usikuje kanisani. Tafadhali ninakuomba, hata kama ulikuwa unaleta milioni, hata kama ulikuwa unaleta shamba, hata kama unaleta nini, usikuje kanisani. Maana kanisa limepakwa dhambi kwa sababu watu hawataki kuongea ukweli wa neno. Kama hautakuwa na nguo ya adabu, nguo ya heshima, na ninaongelelea both genders, men and women. Ninataka niseme tena, hiyo mambo ya kuingia kanisani na trouser zimekatwa katwa, zimekatwa katwa, zimekatwa katwa mpaka hapa juu zinaonyesha masuruali ya ndani, nimesema usiingie kanisani. Mambo ya kuingia na topu zingine zimechorwa wasichana wako uchi, zimechorwa wasichana wako uchi na nguo zimekubana, matako yote umeikaza, inakaa ni kana kwamba ni kikapu. Hiyo nimekataa, na nimekataa nikiwa chini ya uwepo wa Bwana, na nimekataa kama mtumishi wa Mungu, na nimekataa kama kuhani wa Mungu. Kama ni lazima uingie kanisani na uko uchi na hauna nguo za adabu, tafadhali usiingie. Na nikasema ile kanisa tunajenga mpya, ninatoa a very big banner kama ukuta huu wote, ninatoa a very big banner ile ambayo iko na sheria za kuingia kanisani mahali Pastor Kiongo anahudumu. Ndikwenda ũrimũ. Even here nilisema hivyo, na wengine wakatoka hapa kwa sababu nilikuwa ninaenda kwa woro zao wako uchi. Nikawaambia hata kama utatoka leo, kabla sijaanza kuhubiri, mlango uko wazi. Hivi ya here, hautaki kusikiliza vile ninasema, hautaki kufuata vile ninasema, tafadhali wapendwa, afadhali hawa watu mko hapa 10, 115, afadhali tubaki 15, 100 waende. Hao watabaki, tutalea kanisa la kesho. Mimi sitakubali namna hiyo, na sitakubali wakati mchungaji, wakati upanga wa Mungu unashuka kunyorosha wachungaji pamoja na kondoo zao, nikuwe mmoja wao. I am not one of them. Na nimesema hivi, nguo za kukukaza, matako imekazwa, masurari zimeshorashora, vijana mnavaa trouser, yote iko hapa kwa magoti, alafu boxers ziko na huku nje. Hiyo nimekataa. Na hiyo nimekataa. Nimesema hata kama unatoa tithe ya pesa ngapi, hata kama umetuletea shamba ya kujenga na iko bypass na iko Kiambu Road na iko wapi, usituletee tafadhali. Ninakuomba kwa heshima, na ninakuomba kwa heshima, ninakuomba kwa heshima, na nimekuomba kwa heshima.
Tafadhali nimekuomba kwa heshima na usikilize, maana hivi karibuni kuna mapigo yatakayoshuka kwenye madhabahu, na mimi sitaki kuwa mmoja wao watakaonyoroshwa. Sihubiri sababu nipata wafuasi wengi, hapana. Nilianza kuhubiria watu watatu, niko na mazoea. Hatutapiga umalaya kwenye kanisa, kwa sababu kuna watu wanakuja waone vile wadada wamevaa, kuna wadada wanakuja waone vile wanaume wamevaa. Hiyo hatutapiga umalaya kwenye kanisa. Ninaomba tafadhali katika jina la Yesu Kristo. Fungua nami kitabu ni kitabu kitakatifu, kitabu cha Zaburi mlango wake wa 41. Kitabu cha Zaburi mlango wa 41. Tuko hapo, ukifika uniambie umeshafika, na litakuwa ni jambo la baraka sana. Wengine wanasema unajifanya sana pasta, sio nguo inaenda mbinguni, ni sawa sawa. Wewe enda mahali ambapo unataka kuvaa vile unataka, na uende mahali ambapo unataka kukaa vile unataka. Mimi naitwa Pastor Kiongo, na mimi nimelelewa kwenye garu ya Wakorino, na mimi nimesoma neno la Bwana, na mimi ninajua vile Biblia inasema, na mimi ninajua mwongozo wa Roho, na mimi ninajua mahali ambapo Roho anatembea na mahali Roho hatembei. Wapendwa, tusidanganyane. Mtu anakuja na maskini tight mbele ya kanisa, mwili yote imejichora, hapa mbele yote imefura. Kanisa liko na wanaume, liko na watu ambao praise the Lord. Tusikilizane na tuandamane vizuri. Na kuna mtu nitawahi kutoa nje ya kanisa. We ngoja tu. Twende katika Biblia. Mimi huwa sikupei onyo mara tatu. Mara ya tatu mimi nakuchukua. 41 Zaburi mlango wa kwanza. Tumefika hapo. Tukifika unaandika unasema nimefika. Maandiko inasema heri amkumbukae mnyonge. Mnyonge ni nani? Mnyonge ni nani? Maana Biblia inasema heri amkumbukae mnyonge. Jambo la kwanza, sio lazima mnyonge awe ni maskini. Kuna mtu anaweza kuja kwako akiwa mnyonge wa kimawazo, akiwa mnyonge wa kimawazo, na wakati wowote anapokuja kwako akiwa na unyonge wake, umtie nguvu na umpe neno litakalo msimamisha, na neno litakalo, jina Bwana litukuzwe, na neno litakalo muongoza, na yule mtu akapatwa na ujasiri. Wewe umesaidia mnyonge. Unaweza pata mtu hana chakula, huyo ni mnyonge. Unaweza mpata mtu hajalipiwa nyumba, analala nje, umsaidie, huyo ni mnyonge. Unaweza pata mtu watoto wako wamefukuzwa shuleni kwa sababu ya kitita fulani cha pesa, umsaidie, yule ni mnyonge. Jina Bwana litukuzwe. Wapendwa, vile tumekuja hapa, pengine kuna mtu moyo wake ulikuwa chini, tumekuja kuhimizana, hiyo tumemsaidia mnyonge. Ni mara ngapi tumewasaidia wanyonge mahali hapa? Ni mara ngapi tumewasaidia wanyonge? Ni mara ngapi tumesaidia wanyonge? Ni mara mingi. Ndiposa Biblia inasema hivi, heri amsaidiaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Katika dunia hii tunayoishi, kuna siku inaitwa siku ya taabu. Na hii siku ya taabu, mpendwa, humpata kila mtu. Siku ya taabu hupata kila mtu. Unaweza amuka leo, mambo yako yalikuwa mazuri, kazini kulikuwa kuzuri, lakini katika kurudi, wapendwa, upatane na siku ya taabu. Na katika mema uliyoyatenda, sikiliza, ya kusaidia mnyonge siku moja, naye Bwana katika taabu itakayokukumba, mpendwa, ni Mungu hutuokoa na hiyo shida. Amen. Yeye Mungu wetu wa mbinguni anatuokoa na ile shida. Ni mara ngapi accident zimefanyika katika maisha yako? Umeingia gari, umepata pale mbele accident, watu wamekufa, wamegaagaa. Haleluya. Umepata fulani yako, mtu fulani mlikuwa na yeye, mkasalimiana, ukasikia alienda na COVID na baka mlikunywa maji pamoja. Yaani katika unyonge ule uliousaidia, mbingu linanakili na kuandika mahali.
Mbingu linaandika na kunakili mahali. Na katika ile siku uliopangwa kuisha na kuangamia, Bwana anasimama na anakutetea. Ni mara ngapi mliozaliwa pamoja na wao wamekusukuma, wanataka ukufe na uangamie. Katika kusaidia mnyonge, Bwana amekusaidia. Ni mara ngapi saa hii, hata saa hii tunaongea, wale watu wanaulizwa utakufa lini, wagawe mali yako ndio wengi kuliko wale wanakutakia mazuri. Na ndiposa mimi huwa nakufundisha, jifundishe katika maisha yako kusaidia wanyonge. Na hata sio na pesa, unaweza toa hata hii t-shirt yangu nimevaa, umsaidie mnyonge. Hebu nikwambie, siku moja nilikuwa napita maeneo ya Ruiru, kukanyesha mvua kubwa sana, kubwa. Nikaona mama mkongwe mahali pale Ruiru, wale wanajua Ruiru town roundabout, kuna Power Star Supermarket, hiyo roundabout. Kumenyesha na kuambia ile mvua unasikianga ya kunyesha. Mimi nikiwa kwa gari nikaona mama amenyeshewa sana, hana jaketi, hana mwavuli. Nikasimamisha gari, nikaweka jam, nikaweka hazard. Nikaenda kwa watu wananipigia mahoni, pi pi pi. Nikaenda nikafungua boot, nikatoa mwavuli. Nilikuwa na jacket. Hii jacket yangu navaanga hapa, hizi jacket zilikuwa jacket tatu. Hizi jacket nilikuwa nimenunua zikiwa jacket tatu. This one ni jacket mzuri sana wakati wa baridi. Nina hii ya black, kuna ingine ya cream kama ni white, na kuna ingine nilikuwa nimenunua ya navy blue. Na hiyo nilikuwa nimeivaa siku ya kwanza. Nikaona huyu mama atakufa na baridi. Nikachukua mwavuli. Watu wamenipigia kelele nyuma yangu. Je, Bwana tukuzwe. Nikatoa jaketi, nikaenda nikavalisha mama. Nikachukua mwavuli nikampa, nikaingia kwa gari nikaenda. Wacha nikwambie, ile gari ilikuwa mbele yangu. Ile tulikuwa tumefuatana naye. Si nimeweka jam. Nikatoka kwenda pale mbele, nikaona tena kuna hazard zinafanya namna hii. Kumbe ile gari ilikuwa mbele yangu na ile ilikuwa mbele yake zimeangukiwa na mti, mti mkubwa sana, zimeangukiwa na mti. Hivyo niliposimama kutenda vyema, Bwana akaniokoa katika hatari ambayo ilikuwa mbele. That is how the word of God works miraculously. Kuna siku moja wewe, sijui kama ushawahi kuwa na kitu kama hiyo, umedelay in a certain situation, umedelay in a certain situation, kumbe mbele yako kuna hatari Mungu anakuokoa nayo. Jina la Bwana liinuliwe. Na ndipo maandiko inasema anayemkumbuka mnyonge, Biblia inasema hivi, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Sikiliza, kwa hivyo utakuwa umepatikana katika taabu, utakuwa umepatikana katika shida, utakuwa umepatikana katika magonjwa fulani, lakini ile siku Mungu ataingia na kukuokoa. Kwa hivyo ile shida haitakumaliza. Na huwa nawaambia ni lazima usome neno la Bwana na ulifahamu. This is not a magazine. This is not a gazette. This is the pure word of God. Wewe ulisaidia mnyonge, alikuwa katika tatizo fulani, ulimsaidia na ukasahau. John Ole Maina, tulilipia mtu nyumba na tukasahau. Kuna mama tulilipia nyumba na tukasahau. Kuna mwingine tulipelekea vitanda na viti na tukasahau. Kuna mwingine juzi tumenunulia chakula tukasahau. Kuna mwingine tumenunulia nguo na tukasahau. Imagine kile kitu Mungu atafanya. Ndio, hata kama utaingia katika hiyo shida, hiyo shida haitakumaliza, maana atakuokoa katika hiyo taabu. Are you getting this one? Atakuokoa katika hiyo taabu. Hivyo siku ya leo kuwa katika shida ina maana gani? Hiyo shida haijawekwa kukumaliza. Wewe tulia kidogo, atakuja na kukutoa katika hiyo shida. Muthoni wa Mugo, you people, are you listening to this one? Kwa hivyo siku ya leo nataka nikutangazie, pengine umekuwa ukitenda mambo mema na kuuliza Mungu, ai Mungu, nimetenda mema miaka mingi sana, kwa nini sasa mimi na mimi nisitendewe mema? Wewe hebu hesabu ile mambo Mungu amekufanyia. Ni watu wangapi wameenda na COVID? Ni watu wangapi wameenda na cancer? Ni watu wangapi wameenda na accident? Wewe uko hai, unapumua mpaka dakika hii, unakula na kulala.
Jifundishe kuhesabu hayo mambo mema ambayo Bwana anakuokoa kutoka kwenye kapu la mwindaji na kukuinua na kukufariji jinsi ambavyo ulivyo. Maandiko inazidi kusema hivi, Bwana atamlinda na kumhifadhi hai. Kama unataka kuishi hai, unataka kulindwa uishi hai, unataka kulindwa uishi siku zote katika dunia hii, imagine ni lile jambo jema ulilotenda mahali pale. Kumbuka tu mnyonge. The secret of living many years. Na sio lazima ukuwe na milioni ndio ukasaidiane. Unaona, kununulia mtu unga moja which is worth 100 shillings, it carries a lot of your blessings. Niliwaambia kuna watu walinijenga sana, waliguza imani yangu. Mtu amekusanya manguo kutoka Marekani huku kote, amekusanya manguo, amekusanya viatu za wamama, nguo za wazee, nguo za vijana, nguo za wasichana, viatu za watoto, viatu za watu wakubwa, tukazikusanya, tukaanza kuita the less fortunate. Wewe hauna kiatu uka. Inakutoshea? Hiyo shati inakutoshea? Ndio. Hiyo t-shirt inakutoshea? Yes, it is fitting me. Go. Imagine that person, ni watu wangapi wanamuombea? Ni watu wangapi amegharimika kutoka kwa mfuko wake? Na ndiposa kutenda maneno mazuri mazuri yanakuhifadhi hai. Ni kwa nini Ayubu amefinyika na ugonjwa na hakufi? Marafiki wanangojea akufe, hakufi. Wanangojea a give up, a give up. Kwa nini? Matendo mazuri aliyoyatenda, that testimony ilifikia shetani mpaka Mungu, ilifikia Mungu mpaka Mungu akatestify to the devil, this man is an upright man. Mundu muheani ni muheani o kiria nakio. Yule wa kupeana anapeanaga hata shilingi, hata dururu. Wengine nao pia wamekusanya maguo kutoka huko UK, wamekusanya, wameweka bucket, wamelipia ndege. Those people ambao hawawezi wakaweza kununua mtumba, hawawezi wakajinunulia kiatu kutoka wazaliwe. Kuna mwingine tulipatia viatu hapa akalia. Kuna mtu hapa na ni mwanaume, tulimpatia viatu akalia machozi. Sijawahi kuona kilio kama hii kwa mwanaume. Bianca, Bianca, sijawahi kuona machozi kama haya. Wewe unataka uniambie machozi kama haya ya furaha, machozi kama haya ya shukurani yanayoliwa na mtu mnyonge, na ni Bwana amesema atamkumbuka huyu mtu. Mungu wetu, nataka kuniambia Mungu wetu sasa hili neno limeandikwa hapa ni uongo. Kuna wakati Jole Dude ameniita kutoka huko Ujerumani, amefika ameniita Nairobi, nimeenda. Nimebeba maguo zimejaa kwa gari. That's why haujui kile ambacho kinakusustain mpaka wa leo. Sio matendo mazuri sana unafanya kila siku. Kuna tendo moja ulifanya mahali. Those prayers, they are sustaining you. For the Bible says, heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuona siku ya taabu. Wakati wa taabu yako watu wanaulizanga, hey, karata ile kila ihenya atia? Ngai nio ndakiuga ni egũkua. Ndakiuga ni egũtahwo, ũkũrĩte ritho rĩothe ta wa kaimbĩki. Ndakiuga ni egũtahwo. Ndauga ni athira. Ona mũriũ niĩ mũnyuĩre aranyuaga njohi, ndauga mũriũ ũyũ tũgũthika mweri-inĩ wenana, we nĩwe ũgũthikwo we. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu the Bible huwa ina simplify mambo sana. Emily, the word of God simplifies things. Yaani huwa linaweka mambo sana kwa wepesi. Wewe tafuta mnyonge, ni unga, shika. Nikasweta ke. Naye, hebu sikiliza, Bwana atamlinda na kumhifadhi hai. Unajua maana ya kumlinda ni namna gani? Ni kama vile President Jerry Favor analindwa na bodyguard ambaye hatoki nyuma yake. Hiyo ndiyo kumlinda na kumhifadhi hai. Cornelius, kile kilifanya akakumbukwa na Mungu, alikuwa mtu wa kushika wanyonge mikono na kumsaidia. Wewe sikiliza nikwambie. Tabitha, juzi nikakuhubiria kuhusu Tabitha. Tabitha hakushona sweta moja. Maandiko inasema mavurana. Tabitha akashonea mama wa sokoni, Akashonea wazee, akashonea kila mtu. Yaani masweta alishonea kila mtu. Na ukisikia Biblia inasema mavurana ni masweta aliwashonea. Akaona wanyonge, huyu mama hana mzee yake. Na huyu mama hawezi kuafford kununua sweta na kuna baridi msimu kama huu wa baridi. Isipokuwa hapa ofisini kuna joto sana kwa studio. Ndiposa sina sweta. Akaona ule ni mama mnyonge, akaenda akamshonea sweta. Akaona ule baba aliachwa na mume wake hana watoto, akaenda na mke wake hana watoto, akaenda akamshonea sweta. Wakati alikufa Mungu alimhifadhi hai. Kwa nini? Kwa sababu walienda na ile masweta. Wakasema hebu angalia, wanaenda mbele ya Petro. Wanasema hebu angalia, huyu Tabitha alikuwa si mtu wa kubagua. Alikuwa mtu ambaye kupeana kumetoka kwenye kilindi cha moyo wake. Na sasa tumekuja na masweta haya kuonyesha vitendo alizotenda. Maandiko inasema naye Mungu akamhifadhi hai. Wewe zoea kuwatazama wanyonge, usitake kujua mbele yake kutaenda namna gani. Wewe ni neno la Bwana unatimiza. Mimi ninapenda sana, I like giving. Ni venye sina mali mingi. Na wale watu wako karibu na mimi, they can say that. Mimi ni yule mtu ambaye Mungu aliniumba in a way. Siwezi kaa na 2,000 kwa mfuko na kuna mtu najua hana nguo, na kuna mtu najua hana chakula. I cannot be able. Siwezangi. Bwana asifiwe. Ni mimi nimeumbwa hivyo. Mimi nimeumbwa hivyo. Na mimi najua wale watu ambao huniombea pengine ndiposa Bwana amenihifadhi hai. Amenilinda kila wakati. Si kwamba singepatana na maajali za barabara. Kwa nini ananilinda? Si niliwaambia juzi nilienda 1 year, full year bila insurance na mimi sijui. Na mimi sijui. But just imagine the whole year. The whole year nimeshasimamishwa na polisi, hajawahi fika hapo kuangalia hiyo insurance. Ama anaangalia anaona ni 2020, tuko 2021 na ile ilikuwa ni ya 2020, sasa anaona tuko 2020. Imagine. Sisemi ni vizuri, mimi sikuwa na ufahamu. Even God knows, mimi sikuwa najua kama hiyo insurance ili expire one whole year. Katika hiyo mwaka mzima nimeenda kupeana chakula. Katika hiyo mwaka mzima nimeenda kupeana maguo. Katika hiyo mwaka mzima kuna mtu nilipeleka hospitali. Hebu imagine, mpaka wakati tulikuwa tunazunguka usiku tukipeleka our sister Susan, ule alikuwa amepata accident, hatukuwa na insurance the whole night. Ni kwa nini Mungu atakulinda? Jina la Bwana litukuzwe. Maandiko yanasema Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi. Siri ya kufanikiwa sio kuomba kila wakati. Kuomba kila wakati, ninaomba Bwana unikumbuke, ninaomba unibariki, ninaomba. Hakuna maombi tamu kama ile watu wanakuombea. Hiyo ni maombi tamu sana. Wale watu Antonina Mungai ulishonea sweta. We, aya, can I preach here? Si Tabitha amekufa. Joy Karemi, Tabitha hakuwa anaomba. Mary Wamboi, Tabitha hakuwa anaomba, lakini masweta zile alishona. Watu walikuwa wanaomba kupitia hizo masweta. So, kama kuna kitu kitamu Susan Shram, ni ile maombi watu wanakuombea. Unaona yale maombi unaombewa na Pastor Kiongo? Hiyo maombi ni ya umuhimu sana. Mimi niliwaambia kama mimi ninakuanga na my special day ya kuwaombea kila mtu na jina yake, na ninawajua. Mpaka kuna mtu aliniuliza kama kichwa yangu inakuanga typewriter. Si typewriter, God has given me that grace. Kuna siku ninaanza kuwaombea hivi, nasema Bwana mbariki Ramana, Baba bariki Jeribro, Baba bariki Antonina Mugai, Baba bariki Lilian Washeke, Baba bariki Mary Mbugua, Baba bariki Mary Mwende. Ninawaombea kwa majina. Praise the name of the Lord. Kwa sababu pia mimi najua kuna watu wananiombea kwa majina. Ebu imagine nyinyi mkiniombea mkiwa watu 100.
Hebu imagine katika maombi yako ukisema tarehe 9 Karumbo, unasema Bwana bariki pasta wetu anatuhubiriaga. Bariki pasta wetu anatutoaga mbali. Mary Wambui umeniombea. Lilian Limas umenitaja. Nevin Kibbs umenitaja. Doreen Williams umenitaja. Wale wako YouTube wananitaja. Sikotasha unanitaja. Wewe hebu fikiria yule mtu anatajwa sana mbele za Bwana. Si hata Mungu akiwa mbinguni anataka kujua huyu mtu anatajwa hivi kwa sababu ya nini? Let me teach you the gospel. Praise the langu. Unajua mimi tukinunulia mtu unga naendanga namwambia hii unga imenunuliwa na kanisa. Kwa hivyo wakati anaanza kuomba, anaomba anasema, Bwana, hao watu waliona kulala njaa kwangu, naomba ulibariki hiyo kanisa. Tunaenda mwingine anatuombea, tulimlipia nyumba. Unajua tumemwandika kazi. Tumeajiriana sisi kazi ya kuombewa. Kama haujuagi. Rizmil. Si juzi tulisaidia mtu amejifungua mafasha. Juzi tukaribia mwingine nyumba, ako karibu kujifungua na tukanunua chakula. Wewe unafikiria ni nini na kusustain? Ndugeciria ati wi muhoi, ni njũĩ andũ aingĩ haha ti ahoi, mahoyaga kenda tuokĩra na thaa 6:30 haha. Na tukihoya ona angĩ matikoragwo makĩhoya. Let us talk the truth. Kama kuna kitu mimi niligundua, hakuna powerful prayers kama ile watu wanaomba. Kama ile watu wanaomba juu yako. Sema Bwana kumbuka Lucy Mwaura. Bwana kumbuka Zwazi Mary James. Bwana kumbuka Skojoro. Bwana kumbuka Chepkirui Koech. Bwana kumbuka Mary Muthe. Hey, those are the powerful prayers, the kind of prayers that we need in our life. Maandiko inasema hivi, sikiliza. Bwana atamtegemea alipo mgonjwa kitandani. Na ndiposa wakati wewe ni mgonjwa kitandani, wakati watu wanasema huyu ni wito na Ngai, wanasema huyu ni wetu na Mungu. Anasema hospitali vile nimeona huyo mtu alikuwa anapumua, goro yake ni kama kubwa kuliko mwili. Mungu anasema hivi, Biblia inasema Mungu atamtegemeza kitandani akiwa mgonjwa. Kwa nini kumeandikwa akiwa mgonjwa? Kwa nini haijaandikwa akiwa ameshiba? Kwa sababu mara kwa mara sisi tunajaribiwa na magonjwa. Amen. Mara kwa mara tunajaribiwa na magonjwa. Na wakati tunajaribiwa na magonjwa, soma vizuri, sio mimi nimeandika, ni Biblia. Inasema Bwana atamtegemea alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake umemtandikia. Haleluya. Unasikiliza? Wakati ugonjwa umekutandika, wakati ugonjwa umekuweza, wakati ugonjwa umekunyorosha, yeye mwenyewe atakuhifadhi hai. Hiyo magonjwa haitakuua. Joseph Suzi, uko kule Marekani, hiyo mgonjwa haitakumaliza mpendwa. Utaishi hai kunena maneno ya Bwana. Na ndiposa siku ya leo you are a strange to many people. Mahali umefika, you are strange to them. Wanauliza, hey, huyu mtu tunalipangwa mshahara mmoja. Tunalipangwa mshahara mmoja 30,000 a month. Nasikia alijenga kwa watajenga. Atajenga kwa sababu kuna watu wengi sana wanaomuombea. Kuna watu wengi sana wanapomuombea. Maandiko inasema hivi, sikiliza mstari wa 4, nami nalisema Bwana unifadhili, uniponye roho yangu, maana nimekutenda dhambi. Jina la Bwana litukuzwe. Ndio, wakati ambapo ninajua na kufahamu mambo ambayo nimejua kuyatenda na siyafanyi, inageuka kuwa dhambi sana ndani ya moyo wangu. Na ndiposa mimi nasimama na kusema, Bwana, ninaomba unisamehe, maana nilikutenda dhambi pasipo kufahamu, nilikutenda dhambi pasipo kujua, nisamehe. Siku ya leo nataka nikufundishe neno la Bwana. Jifundishe kutenda matendo mema. Jifundishe kutenda matendo yaliyo mema. Najua watu wengine wanashangaanga na mimi. Ameniandikia message. Anasema, Pastor, nataka tuombee mtoto wangu, mtoto fulani. Namwambia ni Wanjiru ama ni Kariuki tunaombea. Na niambia, kwani pastor unajua watoto wangu? Ndio, mimi najua. Mimi najua. Unafikiri watu wangapi wameniambia hivyo? Ba kuna mama aliniambia, pastor, nataka nikujue vizuri. Maana watoto wangu nataka uniambie uliwajulia wapi. I have a record.
I have a record na niko na kitabu na ninajuanga watoto hawa na hawa ni wa fulani. Najua watoto wa Ramana wanaitwa nani na nani. I know them. Baka ule ako university nitakwambia. Baka ule ameolewa nitakwambia jina yake. Kwa nini? Kwa sababu wakati Mungu alitushikanisha, alitufanya ndugu na dada, akatufanya familia moja. Familia lazima ijuane. Watoto wa Shiko Joro mapacha ninajua hata mama yake sasa nilijua jana. Na nitazidi kujua. Kuna watu najua baka dada zako wanaitwa nani. Na wewe unanionaga hapa nikikuja kuomba. You have to know your pastor. Anakujua into details ama anakujua wakati tu unatoa sadaka. Anakujua sababu unatoaga sadaka. Ramana, si ni kweli ama mimi naongea ile ambayo haiko? Si unasikia ninakwambia baka yule yako university. Si unasikia mimi nakwambia baka najua baka wako ni huyu na huyu wako university. Lazima ujue mimi ni mpasta wako, I know you. SS Wambo, usifikiri sikujui. Najua baka ndugu yako yule unanitumaga kwake. Kwa sababu mimi sio pastor nikuja hapa nikuhubiria nikwambie leta sadaka, alafu kesho yake hiyo maneno inaisha. Mimi nawajua into details. I know you into details. Na nitazidi kuwajua. Jore Dudu, si mimi najua baka dada yako. Ule ni hakimu, judge. Ama unafikiri sijui? Mimi ninajua baka watoto wake, ule kijana tulikuwa na yeye. Tukikutana na yeye nitakwambia ndiye huyu. Mimi najua baka dada zenu. Baka ule anaitwa Nashipai. I know them. Hello? Are you getting this one? Kwa nini ninawafahamu? Kwa sababu wakati ambapo Mungu amenipa mzigo wa Teretista Karumbo, amenipa mzigo wa hiyo familia. Wakati tumejuana na Mary Mwende, amekuwa dada yangu zaidi ya kuwa mshirika wangu. Kwa kina Mary Mbugua hakuna mtu sijui. Mama yake, dada zake, na najua wote wameolewa, hakuna hajaolewa. Mary Mbugua ndiye peke yake hajaolewa. Wewe unafikiri kuweka hiyo details yote kwa kichwa? Mtu hapana kuwa namna hiyo. I am your servant. Na mchungaji anajua sauti ya kondoo wake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hata kama ni shosho yako ni mama yako. Jina la Bwana litukuzwe. Sababu mimi ni mama yangu. Jina la Bwana litukuzwe. Can somebody say amen? Usifikiri ya kwamba hayo mambo yote ninayanakili kwa kichwa ni Roho ananisaidia. Najua shida yenu ya familia ile tunaombeanga, najua vile Mungu amefanya, tumefikisha hapa. I know tumefikisha hapa. Na kuna mahali Mungu anaendelea kutimiza. Jina Bwana litukuzwe sana. Because to me, you are not just a follower on Facebook. You are not just a follower online. Thĩna waku ni thĩna wakwa. Your problem is my problem. Your need is my need. Maandiko inasema sisi ni kanisa moja. Na wakati kiungo kimoja kinapata shida, mwili wote unapata shida. Are you getting this one? Pauline Maragu? Agnes Mwangi, are you getting this one? Sinyo Denasia Nyambu, unanielewa? Na unafikiri mimi ukiniambia maneno mimi nayashika nayaweka kwa kichwa? Sinyo Denasia Nyambu mimi najua yeye 1 2 3. Na naweza kuambia hata wazazi hana. Na tukiongea anaweza fikiria pastor hasikiagi kitu. Mimi unajua tukiongea na wewe unaweza kuona siko serious. Lakini mimi nakuaga akili yangu inaandika typewriter to those people. Wale ambao Mungu amewaleta katika maisha yangu. Martin Gatia, are you getting this one? So, Biblia inasema hivi. Twende mstari wa 5. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Wakati ambapo unazidi kuwasaidia wanyonge, hata maadui zako wazidi kukutaja kwa mambo mabaya. Wewe ngoja uone vile Mungu atafanya. Si mimi najua Grace Kim, Na Vishirashira ni sisters na nyinyi hamujui. Mi najua Grace Kim na Vishira Vishira ni my sisters. I know that. Yeah? Acha kushinda ukilia na maadui. Wewe endelea kutenda mema. Wale maombi unazidi. Unasikia? Yale maombi ambayo unaombewa na wapendwa. Wale maombi unaombewa na wale wanyonge uliowasaidia. Hakuna siku mtabishana na maadui zako. No. Those prayers are enough to silence your enemies. To silence your enemies. Shikomo igai, are you getting this one? Mnanielewa? Mnanifahamu? Na ndiposa huwa kila siku nakuja hapa nalalamika. Nasema wewe mnaenda hapa, mnakuja hapa, mnakutana na mtu hapa kwa kanisa hii. Akisema haleluya siku mbili, anaenda kwa inbox anakuambia I will marry you. Unaanza kumtumia pesa. Na mimi nikikukataza hiyo upaga ni hausikii. Nani alikwambia kila mtu akishika Biblia, kila mtu akihubiri masaa yote, kila mtu akisema nimeokoka, kila mtu akisema kora, nani alikwambia ameokoka? Hata Al-Qaeda na Al-Shabaab wanaweza kuvaa kora na wanataka kwenda kushambulia. Na ndiposa mimi huwa inaniuma. Mara najua hiyo shida ni mimi nitaletea. Wewe you are my sister. You are my brother. Utaanza kuniletea shida kuniambia pastor, unajua fulani wa fulani alikuwa ameniambia tuoane, nikamtumia 80,000, sasa simu yake haiendi through. Hiyo upaga ni sitaki, maana mimi nakukataza kila mara na kila wakati. Na ule baba mzuri ni ule anayeonya watoto wake kila dakika na kila mara. Na kuonya kila wakati na kila mara. Wacha kuzunguka kwenye mitandao, uko wapi, unafuata mpaka wahubiri wengine wana huko sijui Nigeria, sijui wapi, unaenda unatoa pesa yote unawapatia, unabaki hauna akaunti, unachukia Mungu, unasema huyo Mungu hakulipa, huyo Mungu hakunipa, niliambiwa nitume 100,000 ita multiply. Mimi nakufundisha, you are the true prophet of your own life because I love you. Na inanihudhi sana wakati ninaona mtu ambaye tumefundishana na neno la Bwana, tumetoka na yeye umbali kweli, akipotoka na kupita katika njia isiyofaa. Mimi nafurahi wakati mtu ananiandikia ananiambia tushukuru Mungu nimenunua plot. Pastor niombee, tunataka kuanza kujenga hiyo plot. Pastor, ni siku gani utapatikana twende tumimine hiyo plot mafuta? Pastor, watoto wangu wanaenda university. Pastor, mtoto wangu nataka uniombee, nataka anijoin America. Pastor, nataka uniombee nipate vyeti vya. Those are the kind of the things I want to hear. Mimi sitaki kusikia kibwagi na kibwagi kuu. Amen? Can somebody say amen? Nyendai tu, nipendeni tu tafadhali, nawaomba mnipende tu kwa sababu mimi najua watu wengi hawanipendi kwa sababu mimi naongea vile ilivyo. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Atakufa lini? Jina lake lipotee. Nilikuwa nimesoma hapo. Kuna watu watauliza. Kuna watu wanaona vile umebarikiwa saa hii, wanauliza huyu atakufa lini? My brother atakufa lini? Tuuze hii nyumba yake iko Muthaiga. My sister atakufa lini? Tuuze hii ploti zake na nyumba za kukodesha ziko Muguga. Sister yangu atakufa lini? Atakufa lini? Hizo pesa ziko kwa banki tukule. Najua kuna watoto baka wanaulizaga baba yao atakufa lini wagawe shamba. We buyu, we buda utakufa lini? Mzai manzi, mzai hadedi. We utadedi mbele ya huyo unaita mzai kwa sababu hauna hata heshima. We unaita baba yako mzai na baba yako alikuzaa. Unasema baba yangu ni ngati. Baba yako ni ngati na alitembea bila kiatu. Usome. Hiyo kidomo yako inasema baba yangu ni ngati. Lazima ujifundishe. Kuna watu watauliza, kuna watu wanauliza, wale mnanisikiliza na wale mnakuja kusikiliza hapa, akina Areki na akina Grade Gich na akina Gladness Gracious. Najua wale watu wa Marekani saa hii wamelala, wanakuja kurudia baadaye, akina Ruth Njoroge, akina Winnie Gige. Biblia inasema hivi, sikiliza nikwambie. Nyambura Waigwe sijaona yeye hapa na Mary Mweni sijaona leo. Anasema adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini jina lake likapotea. Hawana faida na wewe baada ya watu kukutumia. Those are your enemies.
Baada ya kukutumia wanasema atakufa lini hii jina lipotee, alishuhi ya nyodo. Yeyote ambaye anauliza utakufa lini na akufe mbele. In Jesus name. Si hata yeye anataka ukufe. Mimi nimesema hivyo. Yeyote anaulizaga Pastor Kiogo atakufa lini na akufe mbele. Si hata yeye anauliza nitakufa lini. Anaye for ananaye. Wabirio, Waboi Gracious J Purity. Wambirio Penny, Emily, Jolly Dude. Let them die fast. I am not the one who has written the Bible. The Bible is written very clearly. Kwa nini anataka ukufe na hauna deni yake? Yaani mtu anataka akufe kwa mafanikio yake. Wananitaja kila anasema hivi, adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Hakuna wakati wanakutaja kwa maneno mazuri. Mimi kama mtu ananitaja kwa maneno mabaya, mimi sitamsamehe. Acha aendelee kutaja. Mungu atadiru na yeye perpendicularly. They will die and leave you. Waliona umefukushwa na mzee wakasema huyo atakufa na stress, atakufa na depression. Uko hai leo. Umebarikiwa, umejenga nyumba kubwa. Umejenga nyumba kubwa sana. Nilikwambia wale maadui, those people who are willing you to die first, they will die before their time. You know the reason? Nikakwambia siku moja, katikati ya Daudi na Saulo, ni nani alikufa first? Nani alikufa wa kwanza? Ni nani alikuwa anatakia mwingine kukufa? Let us talk. Let us talk here. We are one family. We are pillars of our worldwide church. Kila wakati amechukua mkuki. Anauliza Daudi yuko wapi? Mpaka wakati mwingine Daudi ameenda kwa mke wake akateremshiwa kwa dirisha. Walipoenda na afu bibi yake akafunika kitu inakaa kidoli na akafunika na blanketi. Alafu askari wa Daudi askari wa Saul wanakuja wanasema toa yeye na kitanda, wanaduga mkuki, wanataka waue Daudi. Who died first? Who died first? Unaweza kujua, unaweza kusema pastor, wewe unaongea ile kitu haiko katika Biblia. Wale watu wote wanakutakia mabaya, hakuna kitu yao ulikula, hakuna jambo baya uliwatakia. Kila wakati wanaongea matope wanakutaja wewe. Kila wakati wanapoongea machafu wanakutaja wewe. Midomo yao hawawezi wakakula ugali bila kukuongea. Hawawezi wakafanya jambo lolote lile bila kutaja jina lako. The Bible says na watakufa mbele. Si mimi ninasema. Sasa mtu anauliza ate utakufa lini jina lako lipotee? Kwa sababu umebarikiwa. Umesikilizana na baba yako sana. Umesikilizana na mama yako. Wanasema huyu ndiye anabiaga baba yangu asigawe shamba. Wewe si uende ufanye kazi ununue shamba yako. Shamba ya baba yako unauliza nini sasa? Na ukikaa kama sisi hakuna kitu tulipewa. Tumejitafutia. Hata kama tumenunua Mukuru kwa Reuben. Tumejitafutia. Sasa wewe unachukia dada yako, unasema my sister naulizaga atakufa lini? Ni yeye anabiaga madhe tusiuze shamba. Wewe unataka kuuza shamba ya mama yako, kwani wewe ni mjinga? Shamba ya mama yako uuze? Shamba ya baba yako alipata na shida sana. Alipata kazi ngumu sana apate shamba, unataka uuze. Na ndiposa mnauana ovyo ovyo. Kwa nini usiende ufanye kazi ununue shamba yako wewe sasa uanze kuuza vitu yako? Unachukiana bure katika familia. Mnaleta chuki bure. Dada yenu akibarikiwa, badala ya mumsupport, mnaanza kumrushia mapepo mkienda kwa mairisi. Mtakufa na hizo mairisi zenu. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Yule mnayemrushia mairisi, sikiliza nikuhubirie. Yule mnayemrushia hizo mapepo, yule mnayemrushia hizo mairisi, yeye anajua sana kutafuta uso wa Mungu. Anajua sana kunyenyekea. Kuna watu wengi sana wanamuombea. Wewe ni wewe peke yake unaaruza mtakufa lini.
Atakufa lini jina lake liishi? Ila wale wanapiga magoti na kusema tunaomba Kate Waje aishi siku mingi. Tunaomba Blessed Vero aishi siku mingi. Tunaomba Lilian Limasi aishi siku mingi. Tunaomba Zwazimeri James aishi siku mingi. Tunaomba Ramaana aishi siku mingi. Tunaomba Pastor Kiongo aishi siku mingi. They are more than those who are willing bad things upon your life. That's why they die fast. Ndiposa Goliath alikufa mbele ya Daudi. Alikuwa anajigamba sana. Nasema wewe saa hii, hiyo mwili yako nitakupatia, nitapatia ndege wa angani wa kule. Kiligongwa na mawe moja kikaanguka na huko, kichwa kikakatwa. Wacha kujigamba, wacha kutakia mengine mabaya, wacha kuwadharau. Na wadharau nini? Maandiko yamesema hivyo, sio mimi nimesema. Kwa hivyo ujue kuna watu wengi wamekumbuka, kuna watu wengi wamekuzunguka, wale wanataka uangamie bure, wanataka ukufe bure. Amen. Are you getting this one? Am I teaching? Joyce Peter, am I teaching something? Unajua kuna wengine wanasema, "Hey, pastor wewe unaropoka ropoka hapo." Wacha niropoke mimi, kuna mtu anasaidika. Watu wale wanataka ukufe na hakuna kitu uliwafanyia. Wanaumwa na mafanikio yako ndio walio wengi. Na wewe utajua wale watu mtakuwa mkitembea na wao. Wewe utajua wale watu utakuwa ukiambia siri zako, kwa sababu umekuwa mropoki mropoki. Zuia mlimi wako na kumropoka kuropoka ovyo ovyo. Zuia hiyo mwili yako. Zuia huyo mdomo yako, zuia na kuropoka kila wakati. Kila wakati. Hivyo ni mhango. Chunga sana kuropoka. Wakati wewe unafikiri ninaambia watu wanifurahie, kumbe wanaomba sasa, wamepata kigezo. Hiyo mali yako ambayo uko naye, hako kaplot umenunua, kuna watu wanauliza unakufa lini, wakauze. Sio wauze wajisaidie, wauze watoto wako wabaki shida, ila wao waendelee kuishi maisha mazuri, maisha ya kulingalinga, maisha ya kipagani pagani. Hatutakufa mbele yao, hatutakufa. Those people who are willing us to die, let me tell you, we are going to witness their burial. Rose Wanjiru wa huko Norway, we are going to witness their burial. Yule mtu anaishi kukukibisha na panga, akuue akukate. Eh? Hii mtu linaitwa Sauli. Kila wakati limekimbia na mkuki linatafuta Daudi. Ila Daudi anamtakia mema. Wale wanataka ukufe ni wale ulisaidia, ni wale ulisomesha, ni wale uliwekea kazi, ni wale watoto wao wamesoma na pesa zako, ni wale ambao wanakula wewe, wanavaa wewe, mpaka mahali wanaishi ni wewe uliwapatia hako kaploti wajenge, but they are willing you to die. You have that spirit of David in you. They will die fast. Na mimi nimekuambia hivyo nikiwa chini ya uwepo na nikiwa chini ya anointing of the Holy Ghost. Sijakuja hapa mwene Nyandarua BPP. Mimi sijakuja hapa kufanya sarakasi. Sijakuja hapa mimi kufanya mambo ya upagani. Nimekuja hapa kukufundisha the true word of God. The word that will make you free. Ile word itakurelease. Hata kuna mwanaume unaweza kuona na yeye, mtafute pesa pamoja, mfanye na bidii sana, mjenge ploti, mnunue nyumba ya kuishi, mfanye kila kitu, lakini dakika ya mwisho anataka akuue, abaki na hiyo mali, abaki na vidoshodosho. Mungu hatakubali, atamuondoa mbele. Kama kuna mwanamke kama huyu anayedhania mambo kama hayo, yani wewe ni baba wa mtu, unafanya kazi na bidii, bibi yako akae vizuri, watoto wako akae vizuri, ili hali yule mko na yeye ni muuaji, ashumereta. Mimi nataka nikwambie, Mungu atafanya kitu tu. Mungu atafanya kitu namna hii, namna hii tu. And let me tell you, let me assure you, under the authority of heaven, watakuondokea mbele. Mungu hatakubali ulie. Mungu hatakubali your resources zimwagike kando, zipotee kando. Hatakubali. You are going to shine. Your star must shine in the name of Jesus. Sifikiri Mungu atakubali namna hiyo. Hawezi kubali. Nilikwambia jambo ni moja. Endelea kutenda jambo mzuri kwa wanyonge. Kuna mtu alikudivorce akifikiria utakufa. He divorced you. Maana alikuwa anaona ni kama wewe ndio uhai wake, kama yeye ndio uhai wako. Ni wewe unasemaga hapo. Ni yeye anakuaga na remote.
Leo Shiro atapumua 92 degree. Anapima na remote. Kama ni mwanadamu angekuwa na remote ya hewa, tungeteseka wapendwa. Tungeteseka. Wangekuwa wanainua miguu wakati wanatupimia hewa kabisa watuue. Anaona tu haki ya Mungu. Haki ya Mungu tu anatuzimia hewa, tunataabika. Nasema si uniite, call me God, ndiposa nikupatie hewa, anaiongeza. Mungu ni mwaminifu. Wote tunapumua hewa moja. Ni yeye anayegawa. Na ndiposa waliotarajia maovu katika maisha yako leo hii wanakuona, wanashindwa, watainama hata watafanya namna gani. Kila wakati vikundi za watu ambao wameketi na kukunenea mabaya, walikaa keti wakaketi na wazazi wako, wakasema hapana, huyu aliolewa na wa brother. Brother yetu alioa huyu msichana, mambo yakabadilika, ndugu yetu hatusaidiagi, hatakagi kutusikia, na umewasaidia kama kitu ingine. Sasa wakaenda kwa wagwana wagwana, wakasema ayamatum mtamu wa chuma check me hii adafra akadafra adafra akadafra ayama hii tumefuga akufe. Wanaanza kugojeka one by one. Kwa nini? Walidhubutu kugusa jicho la Mungu. Maana kuguza mtu ambaye ni mtaji wa Bwana, mategemeo yake yaliyo katika Bwana. Watu wanamuombea kila mara, watu wanamuombea kila wakati, kila dakika, kila sekunde. Jina Bwana litukuzwe. Hiyo ni kugusa the bow of an eye ya Mungu wetu. Jina la Bwana likainuliwe na kutukuzwa. Natakanga wakati mwingine tunafundishana neno, hata kana kwamba waliketi wakasema huyu hatagawa huku. Mzee yake alikufa, Si alikuwa ameolewa na brother yangu, akaua my brother. Kwanza wanasema ulimuua. Wewe usiseme haukumuua, wacha Mungu akutetee. Si ni wao wanasema, wewe unasema nini? Wao wanasema ulimuua na wewe sikumuua. Sasa si wewe ukae na sikumuua yako, na wao wakae na ulimuua. Don't try to justify yourself. Go and to kneels. Ongea na Mungu, atakutetea, atakutetea, atakupigania, atakushindania, atakushika kwa mkono. Biblia imesema hivi ya kwamba adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini jina lake lipotee. Na mmoja wao akajia kunitazama, asema uongo, moyo wake kujikusanyia uovu, naye atokapo nje huyanena. Wote wanaonichukia wananinogona, wananiwazia mabaya. Wacha waendelee kukunogona, wacha waendelee kukuwazia mabaya. Kuna kemoja katikati yao kanakujaga. Simuache nihubiri hapo kidogo, hata kama masaa inaisha. Simuache nihubiri hapo kidogo tafadhali. Wakati wamemaliza, let me teach it because the Holy Spirit of the Lord is giving me that revelation. Wakati wamemaliza kuongea na kusema atakufa lini tumuzike, kamoja kao kanakuja kukupima. Si mimi nimesema, ni Biblia. Kamoja kao, sikiliza hapa nisome ndiposa ujue vile imesema. Mstari wa 6. Na mmoja wao akija kunitazama asema uongo moyoni mwake hujikusanyia maovu. Unasikiliza? Anajifanya amekuja kuniangalia vile ninaendelea. Kumbe kametumwa. Kametumwa na uchawi. Kametumwa na mairisi. Kakuja kaweke chini ya kiti. Kanapata ile kiti kanaweka chini yake. Nimeshapatia butu na inakujiwa kesho. That is how God works. You cannot understand this one until you need to have a lot of wisdom so that you can understand what I'm teaching you today. Kamoja kao kanakuja kametumwa, kanasema sasa huyu tumemkoroga na hii uchawi uende uweke chini ya kiti. Anafanya anakuta umebarikiwa na hakajui, na Mungu anasababisha kakuje day before. Kanapata ule mtu ulipatia kiti. Alisema atapatikana on Wednesday na kamekuja Tuesday. Kwa hivyo wakati umeenda, tunasoma kitabu cha Zaburi 41, tuko mstari wa 6, tumeanzia 1. Wakati umeenda choo, kanasikia kanashika irisi, kanaweka hapa. Kanafikiri utakalia hiyo kiti, wewe unakalia pale. Munaongea, munaongea, unakasidikisha. Ama kanasema leo ni tarara. Kanarara. Mungu anaweza sababisha karare, ndiposa kesho yake kawitness. Mimi nakuhubiria ile kitu inafanyika in the real life.
The following day unaamuka unakapikia mayai na kanasema nataka sausage, unakafikia kanakula. Kanasikia kwa gate unapigiwa na washman. Naambiwa kuna mgeni. Unasema hiyo lori wacha ingie. Lori inarudi nyuma, inarudi nyuma. Wale wanaingia wanasema ona tutikunywa cai turia cerere ma ni twahe andu tuoheka ni kiriku ni giki kinashukuliwa juu. Na saa hiyo kamekula sausage na mayai, kameshikwa na haja kubwa, kameenda haja kubwa, kamekuta kiti kimeinuliwa na mairisi zimeokotwa na tutakataka zimewekwa kwa dustbin, zimeenda na lori ya ile ya nini ile lori ya kwenda kuchoma vitu. Kanarudi kakijiongeresha, kanarudi. We usicheze na Mungu. The protection ambaye Mungu anakupatia haujawahi iona. Ile protection Mungu anakupa haujawahi iona. Atukuzwe Bwana. Na anakupa kwa nini? Matendo madogo madogo tu. Hii mambo yote inatokana pale na ule mnyonge tulisoma kumhusu. Na ndiposa nikakwambia mambo ingine haihitaji maombi. You only need people to pray for you. Ndiposa umejaribiwa na uchawi, haujawahi wezwa. Eunice Maina, umejaribiwa na mairisi, haujawahi wezwa. Wanasemaga sasa wewe ni mchawi. Wakichoka kusema ni mchawi wanasema hapana. Yule Mungu Doreen Williams anaobaga, we want to know that God. Yule Mungu wa Ebenezer Wanjiru tunataka tumjue. Yule Mungu wa Lizimir tunataka tujue yule Mungu Lizimir anaomba. Kwa sababu tulitarajia Lizimir akufe, kumbe anaendelea kuendelea. Tuligoja Sinyo Danashianyabu akufe, kumbe anaendelea sana. Tunagoja Suze Joseph aishe, kumbe anaendelea kujenga maploti, anaendelea kukua radirede na bado na bado. Praise the name of the Lord. Maandiko inasema hivi, neno la kisirani limegandamana. Wacheni nifikishe hapo, masaa imeenda sana, nitaendelea kesho na Mungu atatubariki. Wacheni tuombe. Tunakushukuru sana kwa sababu ya neno lako ambalo umetupa siku ya leo. Twakuinua, twakuheshimu kwa matendo yako yaliyo mema. Asanti kwa kutuhudumia. Asanti kwa kunena na mioyo ya watu wako Bwana. Ninajua ni wengi waliokuwa wamefika mwisho wao, walikuwa wamefika kwenye tamati zao. Baba, umewazungumzia. Baba, umewanenea. Naomba uwabariki, uwafariji, unene na mioyo yao kwa sababu na nguvu na uwezo. In Jesus name tumeomba na kuamini. Tuseme amen. Sikuwa nimeangalia saa. Nimeangalia saa nikaona saa imeenda kweli kweli, ni saa 8 na kitu. Ninashukuru Bwana na ninamtukuza kwa matendo yake yaliyo mema na kwa matendo yake yaliyo ya ajabu. Mimi nataka niwasajili na najua tutabarikiwa. Nimshukuru Mungu tena, tumepata meza. Tunaomba Mungu aishie milele. Tulipata meza, tulisema hii office tunataka tuweze kuitengeneza ikuwe mahali pazuri kweli kweli, na ndiposa mkitembea mahali hapa panakuwa ni mahali pa baraka kweli kweli. Tumepata meza, hata sijaitoa kwenye makaratasi yake. Mbarikiwe sana na Mungu.